Kwanza naomba utulie.
Lisa anaumwa.
Ngoja.
Unisaidie. Lisa wangu anaumwa kweli. Sina hata shilingi 10 ya kuweza kumpeleka hospitali.
Ananijua mimi leo kama ni nani?
Anafahamu.
Na wewe unafahamu hivyo? Angekuwa babake angeondoka hapa nyumbani kwangu. Angekuwa babake mimi asingenisikia. Kanibishia mimi. Tulia kwanza bwana. Bwana, sikiliza. Ninapoongea mimi sitaki kujibiwa.
Baba, lakini nisaidie.
Nikusaidie nini? Mimi hanihusu. Mimi si babake. Kama mbia yule mzee sio babako.
Nisaidie.
Wewe si ndio unakuona amani?
Sogea kule, sogea.
Nisaidie.
Sogea.
Baba, nisaidie, nisaidie.
Usiniguse.
Sogea.
Kaka,
Wewe, sogea, sogea kule.
anaumwa jamani, Lisa anaumwa, Lisa wangu
Wewe sogea kule.
Naomba uondoke.
jamani. Nisaidie.
Usiniguse na sitaki kukuona. Hutaki kutoka nyumbani kwangu?
Sogea kule.
Nikishasimama hapa itakuwa vitu vingine, naomba uondoke. Sio babake na sina mtoto. Kafa na ale nyama. Kula. Lisa, hebu nipe utaratibu wako wa kuolewa na Steve.
Mimi siwezi kuolewa na Steve baba.
Hutaki kuolewa na Steve? Kwa nini? Kwa nini hutaki kuolewa na Steve?
Siwezi baba.
Huwezi. Kwani kuna ugumu gani wewe kuolewa na Steve? Wakati sisi ni usia mimi na marehemu rafiki yangu. Mnapinga usia wetu sisi wazazi wenu.
Mimi siwezi kuolewa na Steve baba. Mimi kuna mtu ambaye tayari nampenda na ndiye atakaye nioa, ila sio Steve.
Mimi simtaki huyo mtu. Huyo mtu unayemtaka mimi simtaki hapa nyumbani kwangu. Sitaki hata kumsikia. Usiniletee maskini hapa. Usiniletee mtu wa ajabu ajabu katika nyumba yangu hapa. Mimi nafuata usia wa marehemu rafiki yangu. Lazima watoto mtekeleze. Anakufa ananisisitizia, siwezi kupinga hata mara moja.
Mimi siwezi kuolewa na Steve.
Utaolewa, utaolewa.
Siwezi baba. Hapana.
Ke! Haya, angalia. Angalia, nini sasa? Nini unanifanyia hapo? Kitu gani unachofanya hapo? Lisa, kama hutaki kunisikiza mimi baba yako, tutafika pabaya. Tutafika pabaya. Nipe jibu moja. Ndio, hapana? Una ujauzito eh? Umeona? Umeona? Sasa nasema hivi, umenivunjia heshima mimi. Ushanivunjia heshima mimi. Nasema hivi, kwa kuwa ushanivunjia heshima, una nafasi katika nyumba hii. Au sivyo, nenda kaitoe hospitali sasa hivi mimba. Sitaki kuona uchafu wa mtu mwingine.
Baba, mimi siwezi kutoa.
Utatoa. Utatoa. Unapingana nini? Unapingana nini? Toka, toka nyumbani. Toka, toka mshenzi wewe. Una adabu, mshenzi mkubwa wewe. Ala, wewe na mimi nani mkubwa hapa? Pumbavu wewe. Kwa nini bwana? Mtoto wangu mwenyewe nakwambia hivi unanipeleka huku. Wewe.
Yangu ni shida. Unafahamu kila kitu kinachonizungumzia mimi. Kwa nini umeruhusu kupata ujauzito Lisa? Kwa nini?
Sikupiga magoti nikamwomba Mungu aniletee hichi kitu. Mimi sikukaa chini nikahitaji hichi kitu kitokee kije juu yangu au juu yako.
Lisa, lakini wewe ni mtu mzima. Lisa, wewe ni mtu mzima, unajua kila kitu. Ulishindwa nini kujizuia mama? Ulishindwa nini kujizuia kutafuta kila aina njia yote wewe upate ujauzito Lisa? Lisa, wewe ushazoea maisha mazuri, eh? Ushazoea kula vizuri. Maisha yangu mimi huyawezi. Lisa, maisha yangu mimi naweza mimi na mdogo wangu tu. Hebu angalia, unajua Lisa, unafahamu kila kitu kinachozungumzia mimi, eh? Kwa nini umechukua kitu rahisi, rahisi tu, rahisi tu umepata ujauzito Lisa. Ona sasa baba amekufukuza. Wewe mimi nawezaje kuishi na wewe Lisa? Nawezaje mimi kuishi na wewe? Eh? Kati mimi maisha yangu wewe unafahamu vizuri. Lisa, na sio kama nakusema hivi labda mimi sikupendi, nakupenda, lakini angalia maisha yangu pia nakuhurumia na wewe. Maana sasa hapo na watu watatu, nina mdogo wangu, nina wewe na huyo ambaye yuko tumboni. Lakini kama jinsi mimi nitajua, nitaenda kuongea na babako. Kama ananielewa basi, kama asinielewa basi haina jinsi, inabidi tukae hapa. Na huyu Sharon sijui nimwombee kwa dada Majuma, aende akae kwa dada Majuma, basi maisha yaendelee hivyo hivyo. Tukila, tusipokula, siku imeisha. Karibu. Karibu tu sana. Usilie. Usilie. Mimi nakupenda. Usilie, usilie. Cheka basi kidogo. Sio na mimi. Eh? Usijali. Sasa mimi nilikuwa natoka hapa. Kuna mtu naenda kumfungulia pale kuna dada ambaye amekopesha vizeti vyangu. Nikaangalia kama nitapata chochote, ninunue mboga mboga nini kwa ajili ya maandalizi. Sasa nishakuwa familia ishaongezeka. Lakini kuna mtu mmoja sasa na watu wawili. Kwa hiyo niangalie naweza kujisort vipi. Unasikia mama? Nenda sana.
Ameshafukuzwa kwao, kwa pale alipo ni mjamzito. Na tayari ndio ashakuwa mmoja wa familia yetu sasa. Sasa nataka nikwambie, inabidi mimi hapa nikuombee kwa Mwajuma hapa. Uwe tunakaa hapo unashinda unafanya mambo yako, lakini ndio unalala kwa Mwajuma. Sababu tena ndio tayari nilikuwa na wewe ni wifi yako tena. Si unaelewa vizuri mdogo wangu?
Sawa, mimi nimekuelewa, hakuna tabu. Madani ni wifi yangu, nitacheza naye, atanipikia, upweke utapungua.
Kwa upande mwingine imekuwa jambo bora sana. Lakini kwa upande wangu japo maisha yamekuwa magumu, sina budi kwa sababu huwezi jua Mungu amepanga nini.
Usijali, sawa,
Sawa.
kila kitu kitakuja.
Kweli.
Sasa mimi maisha nimeshachoka. Nimechoka. Nimechoka kila kitu, matatizo ni mimi, kila siku matatizo ni mimi. Tazama, nimeenda kule ofisini nimefukuzwa kazi. Eti kisa nimechelewa nusu saa tu. Nusu saa tu nimefukuzwa kazi. Nimekaa pale nje ati bangekuja hata wakanionea huruma basi. Nimekaa pale nje hakuna hata mtu huruma.
Feysal, amini matatizo yameumbiwa mwanadamu. Mungu anapokupa mitihani kama hii anakujaribu na kukupima imani yako.
Najua lakini Lisa kwangu imekuwa too much. Kwa too much kila siku.
Mungu kaamini haya unayaweza, ndio maana ameruhusu aje juu yako Fei. Usilalamike sana. Na ukiona dhiki zinakuja sana juu yako, elewa kuna faraja kubwa sana mbele yako.
Maisha yangu toka nazaliwa mpaka leo mimi ni ya shida tu.
Mimi nimezaliwa kwenye shida na nimeandikiwa kwenye shida tu, kwa sababu hakuna siku inakuwa ni afadhali kwangu. Kila siku leo basi inakuwa hivi, kesho itakuwa kubwa zaidi ya jana. Hebu tazama huyu mzee humu ndani, mimi nampa nini Lisa? Nampa nini? Na kodi yake ishafika, nampa nini mimi? Kazi hiyo ndo nilikuwa naitegemea, nafanya kazi nipate kidogo kitu nije nichangie nilipe kodi yake. Nafanyaje mimi?
Fei, chukua hii simu. Nenda kauze. Chochote kitakachopatikana mpatie huyo baba, tubaki na amani. Ni bora sisi tusile, lakini tukawa tuna furaha, kwa sababu pesa ya kula ni shida. Bado na yeye aje atupigie makelele, tutachoka. Usijali kaka,
Sasa utatumia simu gani?
usijali, mimi nina kisimu cha tochi ndani, nitatumia tu, haina shida. Wewe ni mtu muhimu sana kwangu. Babangu hajui umuhimu wangu, ndio maana amenifukuza nyumbani na hajanitafuta mpaka leo. Wewe na Sharon ndio mlobakia kwangu. Wewe kauze Fei, haina shida. Haina shida.
Kwa nikaiuze.
Wewe kaiuze Fei. Sawa.
Sawa. Ngoja niende. Baby. Naona natamani kukupeleka hospitali lakini humu ndani sina hata akiba ya pesa. Sijui nafanyaje lakini.
Fei.
Yes.
Nenda nyumbani. Mwambie baba una anaweza akakusaidia.
Kwa nenda kwa babako.
Nenda Fei, kule nyumbani. Anaweza hata akarudisha nyumbani.
Basi sawa. Basi sawa, ngoja niende. Sharon. Angalia wifi yako nakuja. Usijali.
Niko kama nataka kuvunjika nguvu hivi kwa sababu naona kila tukifanya tufanikiwi, tukifanya naona mambo yanakuwa yanashindikana. Sasa nakuwa nashindwa kuelewa vizuri.
Shikamoo. Baba. Lisa.
Kwanza naomba utulie.
Lisa anaumwa.
Ngoja.
Baba naomba unisaidie. Baba Lisa wangu anaumwa kwa. Mimi sina hata shilingi 10 ya kuweza kumpeleka hospitali.
Ananijua mimi leo kama mimi nani?
Ndio, anafahamu baba.
Na wewe unafahamu hivyo? Angekuwa babake angeondoka hapa nyumbani kwangu. Angekuwa babake mimi asingenisikia. Kanibishia mimi. Tulia kwanza bwana. Bwana, sikiliza. Ninapoongea mimi sitaki kujibiwa.
Baba lakini nisaidie.
Nikusaidie nini? Mimi hanihusu. Mimi si babake. Kama mbie yule mzee sio babako.
Lisa anaumwa, nisaidie.
Wewe si ndio unakuwa na amani?
Nisaidie.
Sogea kule, sogea.
Naomba uondoke.
Sogea.
Baba nisaidie, nisaidie.
Usiniguse.
Kaka,
Ah, we, sogea, sogea kule.
Lisa anaumwa jamani, Lisa anaumwa, Lisa wangu
We, sogea kule.
Naomba uondoke.
jamani. Nisaidie baba, Lisa anaumwa.
Usiniguse na sitaki kukuona. Utaki kutoka nyumbani kwangu?
Sogea kule.
Nikishasimama hapa itakuwa vitu vingine. Naomba uondoke. Sio babake na sina mtoto. Kafa na ale nyama. Kula nyama. Pumbavu. Mjinga mmoja we.
Sasa
Unaona bwana? Unaona eh? Yule hana hela.
pesa yenyewe.
Yule kapuku, angalia yale mavazi yake alivyovaa, kama uza utumbo.
Ah. Ah.
Yule amekwisha.
Basi.
Yule bwana Atashindwa, atamrudisha hapa, mambo yetu atakwenda vizuri kabisa.
Sawa sawa.
Yule kapuku tu yule ana tu.
Sawa sawa.
Si unaona kunguni tupu, anataka kuja kunimwagia kunguni mwani.
Mimi nakuaminia babangu, mimi nakuaminia kabisa, nakuaminia sana.
Suruali moja fupi.
Acha huruma.
Bwana, wewe nenda, usio na wasiwasi.
Ai baba. Wala haina shida.
Tumemaliza kazi.
Haina shida kabisa. Mimi sina shida na wewe. Sina shida na wewe.
Mkuta huko nimekuwa tu. Huwezi amini baba Lisa amenifukuza kama mbwa. Tena hataki hata kuniona, yaani hata kuniona hata kidogo.
Aisee, wifi anaumwa sana, ingawa simuoni, lakini kwa hisia zangu tu anaumwa mno. Yaani ikiwezekana jitahidi sana mpeleke hospitali, hali yake sio nzuri.
Hata mimi nimelifikiria hilo. Ngoja tu nimpeleke hospitali. Nitavyokuwa huko huko nitajua itakuwa.
Pesa.
Niambie. Victor. Nini bwana? Siku bwana. Salama.
Mambo yanaendaje?
Salama tu siku bwana.
Mbona uko hapa?
Mimi na wewe najishangaa, yani sijui.
Sikiza Feysal. Yaani kimuonekano tu unaonekana kama vile kuna tatizo limekusibu. Nini tatizo?
Kiukweli mimi nina matatizo. Na sio tatizo, nina matatizo mengi sana makubwa. Na mimi kuzaliwa kwangu naona nimezaliwa kwa shida. Nitoka nazaliwa mpaka nafika hapa, hakuna siku mimi nilobahatika kupata raha hata siku moja. Mimi mke wangu anaumwa sana. Anaumwa hoi sana, mjamzito, mimba yake na miezi kama mitatu hivi. Umeona? Kwa hiyo sasa anaumwa, kaanza kulalamika tumbo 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 siku ya tatu hii. Umeona? Nimempeleka hapo hospitali, nimembwaga tu apata hela kwenda hapo hospitali kwenda kutoa ile afanywe matibabu, mimi sina. Yaani hapa na kila ninayemfuata hapa ninayemfuata ananitolea nje. Kila ninayemfuata. Sasa nimekaa hapa nikasema at least nimekaa tu hata sielewi nimefikaje fikaje hapa. Yaani kuna kuelekea mimi nakuwa chizi.
Unakumbuka mimi nilikupa namba ya simu kwamba kama kuna tatizo itatokea unipigie. Sasa mbona hukunipigia?
Ndio nakumbuka, lakini ndugu yangu mimi simu sina. Ile namba ulionipa nikaa nimehifadhi, baada ya muda siku nilikuwa nakutafuta nikupigie ndugu yangu nikusalimie.
Natafuta ile namba siioni, simu niko sina. Hata ningekuwa na simu ningeisave.
Amelazwa wapi shemeji?
Peleka hospitali hapa ya serikali hapa, nimemwacha hospitali ya serikali hapa apatie matibabu.
Sasa sikiliza Feysal, mimi wewe siwezi kukutupa. Mimi rafiki yangu wa siku nyingi sana. Mimi nitakusaidia na kila kitu kitakwenda sawa. Unaweza kwenda kumuona? Wewe sure, kwani hutaki kuamini Feysal? Mimi na tumetoka mbali bwana. Twende Feysal. Feysal, hebu twende bwana. Sawa.
Sasa inabidi tu kubaliana na matokeo mke wangu. Kwa sababu wewe sio wa kwanza mimba kuharibika. Unaelewa? Na pili huwezi jua Mungu amepanga nini juu yetu.
Kwa hiyo mimba yake imeharibika
Ndio Sharon. Unajua kipindi ambacho Lisa anaumwa, alikuwa hospitali, daktari akaniambia, Lisa, ujauzito wako ulikuwa umetunga nje ya mfuko wa uzazi. Sasa ilitusukuma kufanya operation ili kuokoa maisha yake. Basi unaambia tulivyotoka huko njiani, Lisa yuko sawa mpaka hapa. Najaribu kumshawishi, najaribu kuongea naye labda mke wangu awe sawa. Kwa sababu huwezi jua kuna kitu gani kilipangwa juu yetu au juu yake.
kwa sababu tu tulikuwa hatuna hela. Kama tungekuwa na hela mpaka sasa hivi Lisa angekuwa na ujauzito wake. Lisa lazima ajisikie vibaya kwa sababu yule mtoto ndo alikuwa kila kitu kwake.
Basi sawa. Mungu aingie ndani. Mzigo wako naendelea na mambo yako.
Lisa, Lisa, hutakiwi kulia.
Naumia Sharon. Mtoto wangu ndo faraja yangu. Mtoto wangu anachukua nafasi ya marehemu mamangu. Naumia.
Najua lazima uumie kwa sababu umeondoka kwenu. Chanzo cha kuondoka kwenu pia ni kwa sababu ya yule mtoto. Umegombana na familia yako kwa sababu ya yule mtoto. Hata mimi najisikia vibaya, lakini huna jinsi, jikaze, utapata mwingine. Yaani nilikuwa namtamani sana shangazi yangu, lakini hamna jinsi. Kwa hiyo usilie, sawa?
Asante kwa kunifariji na kunitia moyo.
Usijali.
Wifi, kumbe ukivaa unapendeza hivyo.
Leo unataka niende kwa kina Hanifa?
Kanifukuza kama mbwa. Yaani kama nijui.
Babangu naye anashangaza.
Hello? Eh? Yeah, ndo mimi. Sawa. Nakuja sasa hivi. Asante sana dada. Asante. Haya. Haya. Wewe, nimepata issue ya kazi.
Bibi kweli?
Seriously. Bye. Haya.
Wewe Fei, wapi sasa?
Naenda kwani wapi hujui?
Halo? Salama? Ndo mimi. Mume wangu mimi? Mume wangu. Nakuja, nakuja.
Lisa, Lisa, Lisa.
Odi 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 odi.
Oh, karibu bwana.
Ah, nashukuru baba.
Steve huyo.
Shikamoo.
Marhaba, habari gani?
Ah, salama kabisa.
Haya za nyumbani.
Kwema kabisa kabisa.
Mbona nakuona leo una furaha mwanangu, vipi?
Ya, yani nataka nikwambie kwamba kwa hili nilolifanya kama hajachana, mimi nanyosha mikono juu. Basi tena. Yaani basi, yani kama hili likishindikana tena, baba mimi nakwambia basi.
Ina maana ushamaliza kazi.
Kwisha.
Eh?
Ah, sitaki kuongea sana baba.
Mimi nakuamini sana.
Kwisha kazi, kwisha kazi baba.
Mimi nakuamini wewe.
Sawa sawa.
Umemlisi marehemu babako. Mimi nakupa hongera sana.
Shukuru sana baba. Shukuru sana.
Mimi
Sawa sawa.
kiu yangu ni wewe.
Sawa sawa.
Mtuenzi wazee wetu. Wazee wenu sisi bado tunataka nyinyi pamoja.
Sawa sawa.
Kule yule binti yangu kapotea. Hongera sana.
Nashukuru sana, ndio maana sikukata tamaa nikapigana kwa njia yoyote ili mradi niweze kupata hiyo.
Asante sana.
Nashukuru sana baba.
Asante.
Mimi naomba nikukimbie sana. Naomba nikukimbie baba.
Haya bwana. Haya, asante bwana.
Ah, nashukuru baba. Mimi sikai sana.
Sasa hata labda majani.
Naomba niondoke. Ah, usijali baba. Ngoja niwahi. Kuna sehemu nataka nipite mara moja.
Mtu
Wala usijali. Siku nyingine baba nakuja, nitakuja. Wala usijali.
asante, asante sana.
Haya baba.
Lisa. Lisa. Sogea. Sogea huku. Mbona unalia? Kinachokuliza nini mwanangu? Sasa nikusamehe, kwani umekosa nini? Mama, umekosa nini wewe? Nyamaza basi. Ulichokosa wewe kwangu mimi nini? Kwani wewe umekutana na nini huko mwanangu? Kakuumiza nini? Nilisema mimi mama, maji ya mkubwa yakidondoka hayakauki haraka. Mkubwa ni mkubwa, kishatangulia kwenye majua mama. Unaona? Steve mwanamume, Steve ni usia.
Mmesoma wote, mmekuwa pamoja. Mimi nakujua vizuri kwa yule ndo mwanamume mama, unaona? Umeona? Haya basi, pole. Pole sana. Pole sana. Basi nyamaza, pumzika, alafu tutaongelea mama. Ah. Hata pumzika. Sawa, alafu tutaongea mama, eh? Nyamaza tena kulia, Lisa. Eh. Ah, jamani, ama kweli wahenga walisema usiosikia la mkuu utavunjika mguu. Mwenyewe oh, baba samahani. Ah, sasa Steve kashapata mke. Safi safi.
Hamna kitu Aisha. Sio kawaida yako. Hamna kitu. Nikwambie tu Aisha, kwa sababu vitu vingi nimekwambia. Unajua bado nampenda sana Fei. Na toka nimerudi nyumbani sijai kumwambia. Unajua Fei kaniumiza. Fei kaniumiza. Fei alikuwa kumbe ana mahusiano na mwanamke mwingine. Alafu mimi nilikuwa sijui kitu. Na kibaya zaidi nimemfumania, yaani wako roji na mwanamke. Naumia, naumia sana. Unajua Aisha, Fei ana maisha magumu.
Uliwahi kuniambia.
Ila alinitoa sadaka. Nimeishi maisha magumu na Fei Aisha. Nimepata shida. Utafikiri sina baba. Lakini Fei alichokuja kunifanyia mara mwisho wala sikutegemea. Na wakati naondoka hapa nilikuwa na ujauzito. Lakini mimba yangu ilikuwa imetoka nje ya uzazi, si unajua. Kwa hiyo ikabidi Fei afanye anavyojua ili aweze kuokoa mwanangu, ningekufa. Na mashaka mpaka sasa hivi nahisi Fei hiyo pesa alipewa na yule mwanamke. Kwa sababu matibabu, gharama za matibabu nahisi zilikuwa kubwa sana. Sielewi mpaka leo Fei alitoa wapi hiyo pesa. Aisha, wanaume ni Aisha. Kutana nao tu barabarani. Mwanaume akiamua kugeuka Aisha, anakugeuka muda wowote. Yaani sikutegemea anafanya sana. Naumia sana. Roho inauma Aisha.
Pole.
Nasikia vibaya sana yani.
Hujazidi chochote.
Tokea jana usiku hiyo.
Alafu shukuru Mungu mimi nakusaidia. Angekuwa mtu mwingine hapa. Akusaidii.
Ushaanza hivyo Dalisa.
Mimi nakusaidia hapa.
Lisa. Lisa. Mbona upokee simu yangu mpenzi wangu? Mbona upokee simu yangu Lisa wangu jamani? Eh? Sasa mimi najaribu kila siku kupigia niongee na wewe. Jaribu kunipata nafasi nizungumze unielewe lakini
Feysal, naomba uende.
sasa lakini mimi mwanamke simjui. Je, kwani najaribu
Wewe si umejiona shujaa kumiliki wanawake wawili?
mimi simfahamu Lisa yule mwanamke, mimi simjui.
Nimwite baba eh?
Eh?
Nimwite Aisha, naomba uniache. Nimwite baba?
Sasa kwa baba.
Nimwite baba?
Kwa babako marafiki.
We, naomba uende.
Lisa.
Fei, nenda kwenu.
Mimi siwezi kwenda mpaka nizungumze na wewe. Lisa, mimi nafasi tu.
Fei, naomba uende.
Wewe unajua yule kaniumiza kiasi gani?
Hata kama mbona watu wengi wanafumania waume zao afu wanasameheana tu yanaisha.
Unajua maumivu ninayosikia? Ushai kuumizwa wewe Aisha wewe, hauna undugu.
Hataki hata kunielewa kwamba mimi sikuhusika na jambo lolote lile. Hataki kuamini kama mimi sikufanya kitu chochote kile. Sasa bado ananihukumu mimi, ananiamini kwamba mimi nimetembea na yule mwanamke.
Mimi najua wewe ila kwa mtu ambaye alikuwa nahisi
Shabu, mimi najisikia vibaya sana. Lisa hataki hata kunielewa.
najua, lakini kama umeweza kumwambia au ukachangia kuongea na wewe, hakuna jinsi mpaka nafikia kusema kuongea naye. Kwa maana yake kuongea na wewe.
Sasa mimi kuongea maji mimi.
Mimi sipendi kuteseka. Basi mwache, kwa sababu akiona kama una akili timamu atakutafuta, kwa sababu hujamfanyia kibaya chochote. Mimi najua moyo wako ni mgumu, na hata akija mimi nitamsuluhisha. Sawa? Na hakikisha kuja Lisa sio mtu wa namna hiyo, ila kuwa tu na hasira. Lisa ni mwanamke tofauti sana, nimeishi naye mimi namjua. Sawa? Kwa hiyo itafikia hasira zake hazitaisha.
Yes.
Oh.
Wala usijali kuhusu Lisa. Cha msingi ni kwamba muda wote, saa yote nitakapokupigia simu uko tayari kwa ajili ya kazi.
Kwa hiyo mimi nisubirie tu muda wote.
Muda wote na saa yoyote naweza nikutafuta.
Sijui hata nianzie wapi kukushukuru, maanake hata nikisema nikushukuru nitakushukuru sana. Namwachia tu Mungu.
Hapana bwana Feysal, wala usiongee hivyo. Kuwa na amani.
Basi kwa mimi ndio wangu.
Na poa.
Ah?
Nakwambia wewe, Ulina huyu sisi watoto wote wa mjini tunamtegemea kwenye michongo yetu kama hiyo. Haje kuharibu mchongo wote Lina.
Yaani ninja.
Au mzungumzaji Lina, hebu mwambie Steve.
Ni bonge la ninja.
Ah.
Ni bonge la ninja.
Haje kuharibu mchongo wote.
Sijui niwape zawadi gani kwanza. Sema sitaki ni wa promise zawadi kubwa. Sawa. Nataka kwanza Lisa kwanza kisha kuja kukaa sawa. Mtakuja kufurahi wenyewe.
Michongo lazima ikae sawa.
Mtafurahi wenyewe.
Lazima inyoke.
Bila kusahau.
Hilo sio tatizo. Tatizo kubwa ni kwamba niko nataka umalize hii kazi. Ushamaliza hii kazi wala usijali. Usijali, utafurahi. Sawa? Mmetisha wanangu. Afu kitu kingine ninachotaka kuambia. Lisa akija kukaa sawa, mimi nataka ule mzee nimmalize.
Safi.
Si unanielewa? Nataka ule mzee mimi nimmalize, afu nikishamaliza asa tatizo nini sasa?
Safi, hilo ndilo msingi. Hilo la msingi, afu ile mali zote tunakaa nazo mwenyewe. Kwa lazima tufanye mambo.
Mtafurahi wenyewe, sawa? Sawa. Yani wenyewe mtafurahi. Sema umetisha sana maana tushatumia njia nyingi sana.
Fei, naomba unisamehe.
Leo unaomba mimi msamaha.
Kwa mwanamke yoyote au binadamu yoyote katika hali kama ile hawezi akakuelewa Fei.
Lakini Lisa, wewe ulishindwa kunielewa mimi. Laiti ungekuwa unataka kujua na laiti ungekuwa unanipenda, ungenipa nafasi hata mara moja. Mimi sikuwahi kukosea hata mara moja toka tunaanza mahusiano yetu, sijawahi kukosea hata mara moja. Kwa kitendo kile sawa, ungetakiwa nipe nafasi Lisa. Lakini hukutaka kunipa nafasi kabisa, ukaona mimi sifai na kuja Lisa, unifukuza kama mbwa. Unifukuza mimi kama mbwa, yaani kama mtu ambaye hukuwahi kulala hata kitanda kimoja hata siku moja.
Basi Fei, inatosha. Mimi naumia Fei, mimi nakupenda. Fei, naomba tuende nyumbani.
Yaani mimi nipeleke nyumbani kwenu.
Fei, babangu ajue. Nina kila sababu ya kukwambia tuende nyumbani Fei. Babangu mimi atanielewa.
Lisa, jinsi babako anavyonichukia mimi, anavyonichukia leo tena unitoe hapa miguu yangu niende kwa babako Lisa.
Fei, babangu atahitaji tu kukuona na atakupenda na atakuona kama mmoja katika familia yake Fei. Fei, nakupenda. Naomba tuende nyumbani. Fei, naomba tuende kwa babangu, kwa sababu usipoenda kwa babangu, tusipoenda leo, babangu mimi atamuumiza Fei. Babangu hajui chochote. Babangu yupo kwenye giza Fei. Babangu hajui maadui kina nani Fei.
Unajua Lisa, unajua kwa sababu mimi nakupenda. Na ndio maana unaamua kufanya hivyo, unajua umefanya makusudi, lazima fair ni dhaifu kwako, nitakusamehe tu, nitamwambia chochote sawa.
Hapana Fei, usiseme hivyo. Na kila sababu. Najua huwezi kuelewa chochote, ila tukifika huko utajua Fei inamaanisha nini. Fei, nakuomba, nakupenda Fei.
Viatu vyangu nimeacha hapo nje.
Kabisa mshenga. Kile yani kila kitu watu watakunywa vizuri kabisa yani.
Ha?
Mimi nakusikiliza wewe lakini kuhusu kwangu mimi, mimi niko vizuri kabisa.
Mimi kwangu tayari. Kwangu mimi halina kikwazo.
Sina tatizo.
Haya mambo mimi niliyapanga na marehemu rafiki yangu, na mpaka hapa alipofika dua zangu zimepokelewa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Eh?
Sawa sawa kabisa. Basi subiri tu siku yenyewe watu wanywe wale.
Wasikie kwamba kuna nini. We Lisa, Lisa simama hapo. Lisa, Lisa, hebu simama, simama, simama hapo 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 hapo. Huyo amefuata nini hapo? Wewe umefuata nini hapo? Hebu simama hapo. Umefuata nini hapo?
Kwa ukarimu.
Ah, huyo sitaki kumuona. Huyo sitaki kumuona kapuku huyo. Yule mbaya kwangu sitaki kumuona, ameitibua akili yangu yule.
Baba, usimjadili mtu kwa kumwangalia usoni. Kaa naye ujue tabia yake. Unaweza ukamwona mtu ni mwema sana kwako, lakini kumbe akawa ni mbaya, nyoka, tena shetani mkubwa.
Ina maana yule awe mwema kwangu yule. Yule. Ha?
Fei, karibu.
Ah.
Njoo kae.
Ah.
Kaa hapo. Samahani babangu, najua nimekukera na kukukwaza. Habari yako mume wangu mtarajiwa?
Safi. Ndiyo mke wangu.
Mzima?
Mimi niko poa.
Nimekumisi.
Hili ndio chaguo langu. Sio huyo.
Unaweza ukaliona embe likakuvutia, lakini ukalikata kwa ndani ukakuta linafunza wengi sana.
Unamaanisha nini kusema hivi?
Sina maana mbaya, ila na zawadi yako.
Ndio imetoka kwa huyo? Huyo?
Wala imetoka kwangu mimi binti yako wa pekee. Naomba usikilize.
Lisa akija kukaa sawa, mimi nataka ule mzee nimmalize. Si unanielewa? Nataka ule mzee mimi nimmalize, afu nikishamaliza
Safi, hilo ndo la msingi. Hilo la msingi, afu ile mali zote tunakaa nazo.
Mnafiki utamjua kwa kumwangalia usoni. Hebu angalia macho ya Steve, alafu utagundua nini.
We Steve. Ah! Maneno hayo umesema wewe? Maana sauti yako ndiyo ilimo humu. Wewe ndio unasema maneno haya. Unataka kuniua mimi? Mimi? Ubaya wangu nini kwako? Nimekukosea nini? Marehemu baba yako aliniachia mali za kukulisisha wewe. Nimekukabidhi. Ingekuwa mbaya ningekuwa mimi. Ningekudhulumu mali zako wewe ungejua. Ile kosa langu la kutaka kuniua mimi ili uchukue mali zangu mimi. Eh? Huo utu gani? Huo binadamu gani? Ndio nini sasa? Eh? Steve, nashindwa kuamini macho yangu. Nashindwa kuamini macho yangu. Nashindwa kuamini macho yangu. Naomba toka. Si mtu wewe. Wewe mnyama. Mshenzi kweli wewe. Na hata kama ukisikia mimi nimekufa, sitaki kukuona mbele ya macho yangu. Wewe unataka kuniua mimi? Wewe, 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 wewe.
Baba, basi inatosha. Umeshakuwa mzee, utapandisha pressure bure. Baba, usilie babangu. Basi inatosha. Basi babangu. Baba,
Lisa, naomba msogee huku kidogo. Naomba msogee huku.
kaa hapa. Basi.
Mwanangu, mimi nakuomba msamaha mwanangu.
Mzazi akosei baba.
Najua.
Mimi nimekwisha kusamehe babangu.
Nilikuwa sijui nitendalo mimi, kumbe naingia kwenye makosa makubwa sana.
Fahamu babangu.
Nakushukuru mwanangu, umeniokoa. Umeniokoa katika maisha yangu. Angeniua yule. Angeniua mimi. Angeniua mimi.
Basi baba, basi, basi, basi baba. Basi baba Aisha. Sawa baba.
Nasema hivi, kuanzia leo mume wako huyu mimi nimeridhia kuwa mwanangu, chaguo lako.